Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa Balozi Augustine Mahiga ameitaka mikoa ya Nyanda za Juu Kusini kuibua vyanzo vipya vya utalii pamoja na kuvitangaza kama sehemu ya kuchochea kasi ya ukuaji wa uchumi unaotokana na utalii katika mikoa hiyo. Kutoka Iringa, Clement Sanga anaarifu zaidi.
Waziri Balozi Mahiga amesema hayo wakati wa kufunga maonyesho ya utalii mikoa ya nyanda za juu kusini maarufu kama Karibu Kusini yaliyofanyika mkoani Iringa, na kusema wakati umefika sasa kwa mikoa ya nyanda za juu kusini kwa ubunifu sambamba na kuchukua jitihada binafsi kutangaza vivutio vya utalii vinavyopatikana katika maeneo hayo.
Utalii unaopatikana au ambao utapatikana sio tu utokane na vivutio ambavyo tunavifahamu, lakini kuna vivutio ambavyo ni vya pekee kabisa kwa mikoa hii ya nyanda za juu kusini. Wanasema mahali pachache sana duniani bado kunagunduliwa wanyama na mimea mipya, na Udzungwa ni mojawapo. Dunia ya science inatambua hilo.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Bi Amina Masenza kwa upande wake amesema maonyesho hayo yamekuwa yakikua kwa kasi na kujizolea umaarufu mkubwa katika siku za hivi karibuni, huku akiweka bayana mikakati ambayo imeendelea kuchukuliwa na serikali ya mkoa pamoja na wadau wa utalii katika kukuza masuala ya utalii.
Mwaka huu, mwaka 2017, maonyesho haya yamejumuisha washiriki 435 sawa na asilimia 87 ya washiriki ambao tulitarajia wawe 500. Maonyesho ya utalii kusini mwaka 2017 yamejumuisha maeneo 6 kulinganisha na maeneo matatu ya mwaka 2016.
Onyesho kama haya yana manufaa makubwa sana kwa sababu cha kwanza, kama mimi najitangaza kwa sababu tayari watu wengi wanafika kwenye hii bidhaa, lakini vile vile natoa hamasa kwa wale wanaosikia Wanairinga.
Kibiashara nimenufaika zaidi, ingawa watu wamepita hawana hela, wanadai kusema msimu ni mgumu, lakini nimejifunza kitu fulani.
Clement Sanga, Channel 10, Iringa.